Taarifa nyingine sasa ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hii leo ametangaza kuwa mameneja wakuu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA huenda wakatiwa nguvuni wakati wowote kutoka sasa. Licha ya kutotangaza majina yao wazi, Haji vilevile amesema pia wafanyabiashara maarufu huenda pia wakatiwa nguvuni kutokana na ulaghai wa mabilioni ya pesa kupitia ukwepaji kulipa ushuru. Hayo yamejiri huku Rais Uhuru Kenyatta akiwaonya maafisa wa bandari nchini Mombasa wajiandae kukabiliana na mjeledi wa ufisadi.
Kwa wakati wowote sasa, makachero kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI huenda wakavamia mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kutokana na njama ya ulaghai wa mabilioni ya pesa kati ya mameneja wakuu na wafanyabiashara humu nchini wanaokwepa kulipa ushuru. Haya yamethibitishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akiwa mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, aliposema msako huo unalenga pia wale waliokwepa kulipa ushuru miaka 5 iliyopita.
And once the investigations are complete on that front, you will see KRA officials being prosecuted. And not only at the low and mid level, but also the highest level, in terms of even commissioners that we are looking into investigating. Once we have the evidence, we are satisfied, we'll prosecute them.
Tangazo hilo limejiri baada ya kukamatwa kwa wakurugenzi wa kampuni ya Keroche, Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja, pamoja na mfanyabiashara Humphrey Kariuki ambao kwa sasa wameachiliwa kwa dhamana. Kwa miezi kadhaa iliyopita, makachero wamemulika idara ya ushuru katika mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini, ambako wanaamini mameneja wakuu wanasaidia wafanyabiashara maarufu kukwepa ushuru. Haji amesema hatatishwa kamwe na viongozi wanaoingiza siasa kwenye vita dhidi ya ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta akiwa eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, alipozindua hafla ya kusafirisha mafuta, vilevile aliangazia idara ya ushuru kwenye bandari ya Mombasa, akiwaonya wafisadi kuwa muda wao afisini unayoyoma.
Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Onyo la rais limejiri wakati tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza kandarasi ya shilingi bilioni 40 katika bandari ya Mombasa, hali ambayo imewaacha maafisa wakuu wa bandari mashakani. Kwa majuma kadhaa ambayo yamepita, majasusi wameonekana kuvamia idara ya ushuru ambako wanaamini kuna mabilioni ya pesa ambayo yanapitishwa kwa njia ya ulaghai. Apollo Kamau, K24 saa 1.